Niliwaambia mimi sitaki, siku hizi siongeangi mengi. Na najaribu saa kukaa on point, sio hapana. Unajua sasa wataenda watanichukua wapindue ingine. Lakini ya muhimu, chama chetu cha Jubilee kutoka mwanzo lengo letu lilikuwa tujenge chama cha kitaifa, chama ambacho kitaunganisha Wakenya wote, chama ambacho nia yake ni kuona sio sehemu hii ama hii, lakini Kenya yote ikisonga mbele, wananchi wakiwa pamoja na wakipendana kama ndugu na dada. Na nyinyi mnajua hata kazi ambazo tulikuwa tukifanya wakati tulikuwa na nafasi ya uongozi wa taifa hili letu la Kenya, lilikuwa linalenga kila kona ya jamhuri yetu ya Kenya. Hakuna pahali ambapo hatukujenga mabarabara. Hakuna pahali ambapo hatukuweka stima. Hakuna pahali ambapo watoto walikuwa wanasemekana wamekosa kuenda shule kwa sababu hawana karo. Watoto wetu wote primary na secondary walikuwa wanasoma kila pahali Kenya hii yetu. Na hiyo ndiyo njia ya kuinua hali ya maisha na tuweze kusongesha taifa letu mbele. Mambo hii ya kusema ati chama hii ni ya upande hii, chama ni ya upande hii, chama ni ya upande hii, la, wacha tuwe na national parties ambazo zinaunganishwa kwa sababu ya sera, lakini sio kwa sababu ya pahali ambapo zimetoka. Hakuna sababu ya nyinyi kama wanajubilii kuchagua mtu kutoka kila kona yeyote ya Kenya. Haja ni nyinyi mjue ya kwamba huyo mmechagua ni mtu ambaye atajitolea kutendea Wakenya wote pahali popote walipo kwa haki, bila kupora na bila kutenga mtu yeyote. That is the only thing that is important. Sio mtu ametoka wapi ama umezaliwa wapi. Na ndipo nilikuwa nawaambia hii story, watu walikuwa wanazungusha sijui hustler, sijui huyu ni mtoto wa single mother, si huyu ni mtoto wa dynasty. Kwa mimi najua watoto wangapi wa single mother ambao wamesoma vizuri sana na wameendea. Lakini kusema ati wewe sababu wewe umezaliwa na single mother, hiyo ndio qualification yako ya kuchaguliwa. Hapana, njoo uambie Wakenya ni nini utawafanyia. Pahali popote umezaliwa, haja ni nini unawafanyia. Anyway, hapana, hapana. Yeah. Kila mtoto, uwe umezaliwa kwa nyumba ya matope, uwe umezaliwa kwa nyumba ya dhahabu, kila mtu ako na nafasi ya kuongoza taifa hili letu la Kenya. Haja ni apatiwe nafasi. Na tunataka sisi iwe chama chetu cha Jubilee ndicho kitapatia Wakenya wote bila kubagua nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya. Na hiyo ndiyo lengo letu. Na hiyo ndiyo nimesema, na nitahakikisha mimi nimesimamia hiyo process mpaka mwisho, na ndio zile shida ambazo zilitokea hapo awali, watu kuwa wanauza matikiti na mfuko kulingana na ile pesa wamepewa. Hiyo system imeisha. Transparency itakuweko in all the processes that we shall follow. Na mtu kama ni kiti unataka, wenye viti ni hawa, waongeleshe na uwaongeleshe vizuri. Ama ni namna gani? Tumekubaliana wenzangu? Na mimi nitajitolea sasa, kwa sababu tumesema tunataka kuanzisha recruitment drive, kuanza kuzunguka mashinani kila area, tupatane na nyinyi, tuongee pamoja na nyinyi. Na ndio pamoja tujue mwelekeo wake wa kesho. Tumekubaliana wenzangu? Sisi tuwe watu wa amani.
Sisi tusiwe watu wa kuchafua na maneno ambaye hayastahili. Sisi tusiwe watu ya matusi. Sisi tuwe watu wa kueneza upendo, amani na maendeleo katika taifa letu la Kenya. Na najua tukiwa hivyo, tukiungana na wengine, Mungu ndio anajua barabara ambayo ametupangia tukielekea huko mbele. Kwa hayo machache na mengi, mimi nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu alinde chama chetu, Mungu alinde wananchi na nchi yetu ya Kenya. Asanteni sana. Thank you very much.
Unajua jana kuna mtu alizungumza mpaka mimi nashangaa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, utanisamehe kidogo nikisema hii, lakini nimemuona yule jamaa alikuwa rais wa taifa la Kenya akizungumza, mimi nikashangaa hii mtu anazungumzia Kenya gani? Kwani sisi hatukukuwa Kenya wakati yeye alikuwa anaongoza? Si Kenya hii ilikuwa imejaa mashida kweli kweli? Anatuambia ati oh, sijui Linda Mama ilikuwa inafanya nini. Kama wewe ulilinda mama wale wajawazito na wale wamama wana mimba, ulikuwa unawachia nani alinde hao? Wale vijana ambao hawaendi maternity ulikuwa unawachia nani? Wazee ulikuwa unawachia nani? Ndio maana rais ameleta program ya SHA ambayo inabeba kila mtu. Wewe na pia tungependa kumwambia Rais Uhuru Kenyatta mstaafu, wewe kuwa muungwana kama wale rais wengine walipostaafu. Wakati Moi alienda retire, mliwahi msikia akiongea siasa? Wakati Kibaki alienda retire, mlimuona akifanya siasa? Please, President Uhuru Kenyatta retired. Honor the office of the presidency that the people of Kenya once gave you an opportunity to serve in. Do not behave like a cheap politician coming every now and then to criticize the government of the day as if you ran a perfect government. We were here in this country when you were the president, and we know the kind of challenges that our country faced. In fact, 3/4 ya mashida ile tunatatua siku ya leo ililetwa na uongozi wake mbaya. Alafu unakuja kutuambia maneno gani? Hiyo wewe Uhuru bana, kuwa muungwana na uheshimu wa Kenya. Wakenya walikupea nafasi ukaharibu taifa yetu. Wewe nyamaza na uvurute vitu yako polepole chini ya mti. Waja kusumbua sisi na kutuambia lecture. You have no capacity to lecture anyone. You have no right to lecture any leader in Kenya because you were granted an opportunity and you squandered it. Part of the bigger problems that this administration is trying to tackle are the messes that were created by you, Mr. Uhuru Kenyatta. You should be the last person to speak and try to tell anybody about this country.